Asante, karibuni tuketi.
Msigo aje kabla wakati rais anasaini.
Walifanya kazi babu zetu zamani, wakaujenga msingi ulioishika amani.
Ile orodha yako unayo? Ndio. Hii mic yangu ina pop sana. Mic yangu ina pop sana kusikii kitu.
Kwa ajili ya wajukuu zao.
Kama saa nyingi
Walifanya kazi babu zetu wa zamani, wakaujenga msingi ulioshika
inapoa. Nimejaribu inakuwa nani gani?
Tushirikiane, tusibague, sisi ni wamoja. Kudumu na hakika ni juu yetu.
Hizo shoto nani anasaini hapo sipati.
Wachache wanatuzingua, kutumia siasa kutusumbua. Tusiache kuwakumbusha umuhimu wa Tanzania. Mimi ni sehemu ya moja wetu, kudumu na hakika ni juu yetu. Wachache wanatuzingua.
Kiapo. Godwin Oloyce Mollel.
Mimi Godwin Oloyce Mollel naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mungu nisaidie. Mimi Godwin Oloyce Mollel naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo wangu, kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Delphine Diocles Magere.
Mimi Delphine Diocles Magere naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Delphine Diocles Magere naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu tawala wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Delphine Diocles Magere naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu tawala wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Jacob Gideon Kingu.
Mimi Jacob Gideon Kingu naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Jacob Gideon Kingu naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Jacob Gideon Kingu naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Faustin Martin Kasike.
Mimi Faustin Martin Kasike naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Faustin Martin Kasike naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Faustin Martin Kasike naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
John Stephen Simbachawene.
Mimi John Stephen Simbachawene naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi John Stephen Simbachawene naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi John Stephen Simbachawene naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
John Julius Mbungo.
Mimi John Julius Mbungo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi John Julius Mbungo naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi John Julius Mbungo naapa kwamba katika kazi yangu ya mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wangu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwaapisha viongozi hawa. Mheshimiwa Rais, naomba uridhie kipengele cha pili cha wewe kushuhudia viongozi hawa wa kila kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Na kama ndivyo, naomba kumkaribisha Kamishna wa Maadili aongoze kiapo hicho. Karibu Jaji Mstaafu Nsekela. Wakati huo huo, naomba waheshimiwa viongozi tulio hapa tusimame na tunaweza kwenda hatua moja mbele ili tuwe jirani na hiyo microphone.
Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Jacob Gideon Kingu ninaahidi kwamba nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi binafsi ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo ya kisheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaomba, kushawishi, kutoa wala kupokea rushwa. Sitaomba, kutoa wala kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, Kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu, isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa wa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia, urafiki au hali ya mtu. Nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapoacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubaliana na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asanteni, karibuni mketi na mtie saini viapo vyenu. Naomba maafisa wa sekretarieti ya maadili baada ya kutia kiapo mchukue nakala za viapo hivyo kwa hatua zinazofuata. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri mliopo hapa, Mheshimiwa Balozi John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Waheshimiwa makatibu wakuu mliopo hapa, Mheshimiwa Jaji Mstaafu Harold Nsekela, Kamishna wa Maadili, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilika kwa kiapo kwa viongozi hawa uliowateua hivi karibuni, kitakachofuata sasa ni salamu. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, naomba kwa dakika mbili mbili niwakaribishe waheshimiwa mawaziri watoe salamu hizo. Na kama ndivyo basi, naomba katika nafasi ya kwanza nimkaribishe Mheshimiwa Profesa Palamagamba Aidan Mwaluko Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, atoe salamu. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sote tuliopo, itifaki imezingatiwa. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu aliyetujalia uhai na afya ya kukutana leo. Lakini nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutunza, kwa kulinda, kwa kuweka salama, na leo tuko pamoja hapa Chamwino. Kipindi hiki Mheshimiwa Rais, kupitia wewe nchi yetu imepata baraka nyingi, na leo hata sisi tulio dhaifu na woga tumekuja bila barakoa. Mheshimiwa Rais, kwanza, pili ni kushukuru sana kwa kuteua mabalozi. Toka Mwenyezi Mungu alipokupa idhini na wananchi wa Tanzania kukubali kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umeteua mabalozi 17 ikiwa ni pamoja na hawa watatu. Na katika hawa 17 wako wanne wanaofanya kazi hapa nchini, wawili Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, wawili katika ofisi binafsi ya rais, na hawa ambao unawatuma nje. Kwa hiyo nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kuwateua mabalozi Major General Jacob Gideon Kingu ambaye imekupendeza umtume katika Jamhuri ya Algeria ili akuwakilishe kule. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia nakushukuru Mheshimiwa Rais kwa kumteua Kamishna Faustin Martin Kasike ili awe balozi wako katika Jamhuri ya Msumbiji. Pia nishukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kumteua John Stephen Simbachawene kuwa balozi wako nchini Kenya. Na katika kipindi hiki Mheshimiwa Rais umefungua balozi mpya 8 katika nchi mbalimbali: Algeria, Cuba, Israel, Korea, Namibia, Sudani, Qatar na Uturuki. Na hawa wanakwenda katika nchi hizo. Nipende kuwakumbusha waheshimiwa mabalozi mlioteuliwa na kuapishwa leo. Balozi namba 1 ni mkuu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Balozi namba 2 ni yule ambaye Mheshimiwa Rais imempendeza kumteua kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje. Na niwakumbushe wa Tanzania, wizara hii ni wizara ya Rais, na ndio maana kuna kipindi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, naamini kwa kuona mawaziri wa mambo ya nchi za nje kuna wakati tunajisahau kudhani sisi ni mabalozi namba 1. Mawaziri watatu aliwateua kuwa mawaziri wa nchi, ofisi ya Rais, mambo ya nje. Kwa hiyo hii ni ofisi ya Mheshimiwa Rais. Na mabalozi namba 3 ni nyinyi mlioteuliwa leo. Kwa hiyo mjue mnakwenda kwa dhamana ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais katika nchi hizo tatu. Algeria ambayo tuna uhusiano nayo wa muda mrefu sana na uhusiano wa kihistoria. Na Mheshimiwa Rais, Algeria ndio nchi pekee imetoa scholarship ambazo zilikuwa zinaombwa na Watanzania kupitia TCU, Tanzania Commission of Universities. Na nashukuru Mheshimiwa Rais kwa kumteua askari Major General, lakini pia mkemia, mtu amesoma chemistry kwenda Algeria. Nenda kasimamie vizuri vijana wa Tanzania ambao wako Algeria wanaojifunza mambo ya petroli, mambo ya uhandisi, mambo ya udaktari, ili wafuzu vizuri na warudi kuitumikia nchi yao. Kwa Balozi Kasike, unakwenda Msumbiji. Msumbiji ni nchi yenye historia kubwa na Tanzania. Chama cha Frelimo kilichoikomboa Msumbiji kilianzishwa Dar es Salaam mwaka 1962 kwa kuunganisha chama cha Odemano na chama cha Manu. Na Mwalimu aliweza kumtoa Dr. Edward Mondlane aliyekuwa mtumishi wa Umoja wa Mataifa kurudi hapa ili aende Msumbiji. Tanzania na Msumbiji, udugu wetu hauna mashaka wala tashwishi. Unapelekwa na Mheshimiwa Rais kwenye nchi muhimu sana. Usimwangushe rais, usimwangushe nchi. Vivyo hivyo kwa John Stephen Simbachawene. Kenya ni ndugu na jirani. Kwa hiyo pia unatumwa katika nchi hiyo ili uende ukaimarishe uhusiano mzuri kati ya Kenya na Tanzania. Na ndugu wanaofuatana rika hawakosi, lakini mwisho wa siku wanakaa pamoja. Mwende mkafanya kazi yenu kwa uaminifu, mkafanye kazi yenu kwa bidii na mkuze zaidi diplomasia ya uchumi ili Tanzania izidi kunufaika na mahusiano na nchi hizo ambazo tunazo. Mheshimiwa Rais, kwa kifupi kabisa kwa Watanzania, ningependa kuwaarifu kwamba katika suala hili la COVID-19 Tanzania imefanya mambo mengi, na Mheshimiwa Rais tumekuwa tunafanya mazungumzo na mabalozi wa nchi mbalimbali walioko huku. Lakini jana Mheshimiwa Rais nimepokea simu kutoka kwa waziri wa ushirikiano wa kimataifa wa Canada. Tuliongea jioni. Canada inatupongeza kwa hatua ambazo tumezichukua katika kupambana na COVID-19 na wameahidi watatusaidia katika eneo la elimu na afya kwa kadiri mahitaji yetu yatakavyokuwa. Na nilimsisitizia waziri yule, sisi watupe pesa, tutajua ni maeneo gani katika nchi hii tutazipeleka katika kuimarisha uchumi, katika kupambana na maradhi haya, ili sisi wenyewe katika mipango ambayo tumejiwekea katika kukabiliana na COVID-19 tuweze kujua wapi tupeleke fedha, na wametuelewa. Lakini pia juzi niliongea na balozi wa Umoja wa Ulaya Manfredo Fanti. EU wameamua kutoa dola milioni 38 ambazo zitakuja Tanzania kutusaidia katika maeneo mbalimbali baada ya hili janga la coronavirus. Lakini pia niliongea na balozi wa Sweden kwa njia hii ya mtandao. Sweden wataongeza dola milioni 20 katika bajeti ya elimu na dola milioni 10 kwenda TASAF ili zitusaidie katika mapambano haya ya COVID-19.
Mheshimiwa Rais, tulikuwa hatuyasemi sana haya hadharani kwa sababu ugonjwa huu sio ligi ya kuonyesha nani amefunga magoli mangapi, lakini kwa sababu leo tuko mbele yako, naomba nitoe taarifa hiyo, na tutakuwa na mazungumzo na mabalozi wa nchi nyingine, lakini pia mawaziri wa nchi za nchi nyingine. Kazi inafanyika na tunakushukuru sana. Wakati wa vita kama huu, na majenerali wapo hapa, maelezo na maelekezo ya jemedari mkuu hayatakiwi kutafsiriwa bali kutekeleza, na sisi tuko tayari kutekeleza maagizo utakayotupa. Tumejifunza mengi katika kipindi hiki na naamini sasa sote tumeimarika na kukomaa zaidi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante sana Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais, naomba kwa ruhusa yako nimkaribishe Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa salamu kwa dakika 2.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri ambao mko hapa, Katibu Mkuu Kiongozi, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama wakuu, pamoja na viongozi wote ambao mko hapa, hususan walioapa. Mheshimiwa Rais, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nitumie fursa hii kuwapongeza viongozi wote ambao umewateua na wamekula kiapo. Ninawatakia kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yenu. Kipekee ni kushukuru na kumpongeza Dr. Godwin Mollel, Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Karibu sana Wizara ya Afya, tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kusimamia sekta ya afya. Na Mheshimiwa Rais, ndoto zako, maono yako ni kuifanya Tanzania kuwa nchi yenye uchumi wa kati kupitia ujenzi wa viwanda. Na ili tuweze kukamilisha kutimiza ndoto yako, ni lazima tuhakikishe tuna jamii ya Kitanzania yenye afya bora na ustawi. Na nakushukuru sana, katika miaka minne na nusu iliyopita umekuwa ukitoa kipaumbele kikubwa katika kuboresha huduma za afya na ustawi wa jamii nchini. Mheshimiwa Rais, hakuna halmashauri yoyote nchini ambayo hujaigusa katika uboreshaji wa huduma za afya. Tukiangalia masuala ya ujenzi wa miundombinu, pamoja na kakaangu Jafo yuko hapa, tukiangalia zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, lakini pia tunajenga hospitali za rufaa za mikoa zaidi ya 7 na kubwa katika mkoa kwa mfano wa Mara, hospitali ilianzishwa na Baba wa Taifa mwaka 78 ilikwama, umetuwezesha bilioni 15, ujenzi unaendelea na tunaamini kabla hujaenda Mara kuomba kura tutakuwa tumeshazindua hospitali hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakupongeza na kushukuru sana. Lakini tukiangalia pia katika upande wa upatikanaji wa dawa, uliingia madarakani tuna bilioni bajeti ya dawa 31 na hela ambayo ilikuwa imetoka ni kama bilioni 24, lakini umetuwezesha mpaka kupata bilioni 270. Hali ya upatikanaji ya dawa ilikuwa ni dawa muhimu ni chini ya asilimia 46. Leo tunasimama Mheshimiwa Rais na Dr. Mollel, kubwa ambalo tunatakiwa kulifanya ni kuhakikisha kuna uendelevu wa upatikanaji wa dawa. Dawa sasa hivi muhimu zinapatikana kwa zaidi ya asilimia 90. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Lakini tukiangalia huduma za matibabu ya kibingwa, kwa hiyo Dr. Mollel na mimi nakutegemea sana, tutashirikiana katika hili. Zamani watu wote walikuwa wanaenda kutibiwa nje ya nchi, lakini umekuja ukatuelekeza. Tulikuwa tunapeleka kwa mfano mwaka 2015 wagonjwa nje ya nchi zaidi ya 550 na kitu. Hela nyingi zinatumika. Kwa maono yako, kwa dhamira yako, leo wagonjwa karibu wengi wanatibiwa ndani ya nchi kutokana na uboreshaji mkubwa uliotuwezesha katika hospitali ya taifa Muhimbili, hospitali ya matibabu ya moyo Jakaya Kikwete, Ocean Road. Mheshimiwa Rais, umetuwezesha zaidi ya bilioni 15, tumenunua mitambo ya kisasa ya matibabu ya mionzi, Linac Accelerator, lakini pia tumepata fedha zaidi ya bilioni 15 kununua PET scan. Tunaamini itakuwa ndio kwa ukanda wa Afrika Mashariki, Tanzania tutakuwa na hospitali yenye PET scan, mashine hiyo ambayo kwa hospitali za serikali hakuna. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha. Nina dakika chache nimalize tu. Dr. Mollel, umekuja pia katika kipindi hiki ambacho tunapambana na janga la corona. Mheshimiwa Rais, binafsi kipekee nimejifunza mengi kupitia kwako, lakini kubwa ni kuwatoa hofu wa Tanzania.
Watanzania wengi walikuwa wanaumwa hofu na hawaumwi korona. Kwenye hili Mheshimiwa Rais nakupongeza sana, na leo tunafurahi kwamba wagonjwa wamepungua katika hospitali. Sitaki kusema takwimu hapa, lakini juzi ulitusaidia kusema. Tulikuwa tumeanza kuandaa uwanja wa Sabasaba kuweka wagonjwa 1000, vitanda 1000. Mheshimiwa Rais, tumesharudisha ile uwanja wa Sabasaba kwa sababu hatuna haja tena, kwa sababu sasa hivi wagonjwa wa korona wamepungua hospitalini. Kwa hiyo hawa wachache tulionao tutaendelea kuhakikisha wanapata matibabu, lakini kubwa ni kudhibiti maambukizi mapya ya COVID-19. Mheshimiwa Rais, kwenye hili tunakushukuru sana sana sana. Na kuna watu walikuwa wanasema hawakuoni. Wewe ulikuwa unanipa maelekezo mara kwa mara. Nadhani katika uwaziri wangu nimepitia kipindi chenye changamoto, lakini nimejifunza Mheshimiwa Rais. Kwa kweli nakushukuru sana. Kwa hiyo watu walikuwa hawakuoni, lakini wakiniona mimi maana yake wameshakuona wewe. Kwenye hili nakupongeza sana Dr. Mollel. Kubwa Mheshimiwa Rais, nataka kuahidi. Sasa hivi kwa kweli tunataka kuhakikisha tunasimamia mwendelezo wa huduma muhimu. Watanzania hawawezi kusubiri kupata matibabu ya kifua kikuu, ya malaria. Wanawake wajawazito hawawezi kusubiri kutojifungua kwa sababu kuna korona. Kwa hiyo sasa hivi tunasema tunataka kudhibiti maambukizi, lakini tunaenda kuweka kipaumbele katika mwendelezo wa huduma muhimu za afya. Kwa hiyo Dr. Mollel, karibu sana. Mheshimiwa Rais, naamini tunavuka salama katika hili. Tunakushukuru sana kwa uongozi wako makini na imara. Tunakushukuru kwa kutujenga, kututia nguvu. Mwenyezi Mungu akubariki. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki wote.
Asante sana Mheshimiwa UMMY Mwalimu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mheshimiwa Suleiman Jafo.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mawaziri wenzangu mliokuwepo hapa, lakini kubwa zaidi waliopewa dhamana na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambao mmeapishwa hivi punde. Mheshimiwa Rais, kwanza binafsi naomba sana nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wake na mapenzi yake anachotupitisha katika kipindi hichi. Lakini pili, mimi binafsi nazidi kukuombea sana Mheshimiwa Rais. Rais, wewe umekuwa tofauti sana katika swala la uongozi, nasema be yourself, kuwa kama wewe. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli sisi wa Tanzania tuna kila sababu kwanza ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kubwa zaidi, zawadi ya pekee ni kuendelea kukuombea. Hili ndilo kubwa kuliko lote. Mungu akupe nguvu, aendelee kukupa ujasiri na kuongezea maono yako mengi kwa ajili ya mustakabali wa Tanzania. Binafsi kwa kweli huwa nikikuangalia rais wangu huwa ninashindwa kusema, ila isipokuwa niseme kwamba yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mungu alitaka tuwe nawe. Hili ni kubwa zaidi. Lakini pia walioapishwa hapa nadhani mmepewa dhamana mbalimbali. Uongozi ni dhamana, ushauri wangu tu. Na siku zote huwa nasema nafasi hizi tunazopewa, bahati nzuri ndugu zangu hapa leo mmefunguliwa peji mpya ambayo haijaandikwa. Maana yake ni kwamba katika dhamana mliopewa kubwa zaidi tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais. Lakini pili ambalo ni zito zaidi ni kwamba dhamana zetu tulizopewa ni kwamba tutaulizwa na binadamu wenzetu, lakini maswali magumu yatatoka kuulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya mwisho. Kila mtu aliyepewa dhamana atathmini, japo suppose roho yako inaondoka sasa, kile kipande cha majukumu ulichopewa, je, ulikitendea haki kiasi gani? Hili ndio swali gumu la kwenda kujiuliza. Ni washauri ndugu zangu, nendeni mkafanye kazi kama dhamana aliyotupa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kumsaidia yeye, lakini kwa ajili ya mustakabali wa Tanzania. Nishukuru katika ofisi yangu umeniteua dadangu mpambanaji, na nishukuru nimpongeze sana, maana mpaka juzi nilikuwa naye tukikagua miradi katika mkoa wa Pwani, Chalinze, Kibaha vijijini, lakini jana alikuwa Rufiji, Mkuranga mpaka Kibiti. Ndani ya muda mfupi ameweza kujua mkoa wa Pwani kwa upana wake wote.
Nimemkuta yuko site na nilipofika Chalinze nikamwambia, bahati mbaya na kiongozi kijana sana lakini anayependa kazi. Nilimwambia wakati tunakajengo ya Chalinze pale, nikamwambia una kazi kubwa ya kufanya. Lakini Mheshimiwa Rais hujakosea. Huyu mama ndani ya muda mfupi niseme kwamba amekuwa kiigizo chema. Katika muda mfupi ambao umempa dhamana tu, ile bashrafu yake imekuwa ya kutosha sana. Dadangu, hongera sana katika hili. Mheshimiwa Rais, kwa upande wangu naomba nimshauri ni kwamba wizara uliyokuja, wizara ya TAMISEMI, wizara ya wananchi, ndio maana nasema hii wizara ni wizara ya kazi. Kikubwa zaidi tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais. Sisi huku katika timu ya mpira ndio viungo wachezeshaji. Sisi tukifa serikali yote tunaonekana haifanyi vizuri. Tuna jukumu kubwa la kwenda kufanya, hasa kuwaunganisha wananchi, jambo kubwa. Unaona kazi kubwa imeendelea kufanyia chini ya Dr. John Magufuli katika mamlaka za serikali za mitaa. Ujenzi wa vituo vya afya ambao ni maajabu zaidi, ambalo ukiangalia kitakwimu zake haiwezi ukazizungumzia hapa leo hii. Manake vituo vya afya 115 toka uhuru mpaka 2015, lakini outstanding performance ya vituo vya afya 400 plus ndani ya kipindi kifupi ni kazi kubwa ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais kutafasiri. Hospitali za wilaya sasa tunaenda 98 ukizinganisha na 77 toka tupata uhuru. Wataalamu wa afya juzi juzi Mheshimiwa Rais katika mamlaka za mitaa katika wale 1000 tumepata 610, wote wameingia huko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miundombinu inafanya kazi vizuri. Una kazi kubwa ya kwenda kuisimamia hasa mkoa wa Pwani. Katika ajenda ya elimu unaona mabadiliko makubwa, shule zilikuwa zimepoteza umaarufu, kila siku zingine zinawaka moto, miundombinu imechakaa. Ukienda kutembea hata mkoa wa Pwani pale, ukienda Kibaha, ukienda Ruvu, ukienda Bagamoyo, ukienda Minaki, utakuta mpaka Kibiti kule shule zimebadilika chini ya uongozi wa Magufuli. Sasa tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais, lakini una kazi kubwa ya kufanya. Hali kadhalika katika swala zima la sekta ya miundombinu ya barabara, kuna TARURA na maeneo mengine, lakini kubwa, wewe ukiwa kama msimamizi wa utawala katika mkoa wako wa Pwani, una kazi kubwa ya kufanya, na hasa swala zima la kufuatilia hoja za CAG katika kurugenzi zako kuhakikisha jinsi gani zinajibiwa vizuri, usimamizi na utawala, utendaji wa kazi, uwajibikaji na uadilifu. Hili ni kubwa, ni kuombe sana nenda kalifanyie kazi. Mheshimiwa Rais, hizi zilikuwa ni salamu zangu chache, lakini kubwa zaidi tulienda sisi wengine kutafasiri, kwa sababu mimi nasema mimi ni kiongozi kutokana katika kundi kubwa la wananchi huku. Ulivyosema swala zima la kujifukiza, tulikuja na swaga mpya inaitwa piga nyungu. Niwashukuru sana Watanzania. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, watu walijifukiza kweli. Kuna wakuu wa mikoa wengine wamenipigia picha, wamepiga kipensi, anasema mheshimiwa usishare hii picha. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, watu walifanya kazi ile kubwa kuungana na maelekezo yake. Na hata hivyo Mheshimiwa Rais, sasa tumezindua Nyungu season 2 inaanza Jumatatu ijayo tarehe 21 mpaka tarehe 30. Lengo letu ni kwamba watu wakipiga nyungu, akinywa zake tangawizi, akipata dawa ya nimli, akipata dawa ya shekilindi, akipata dawa ya tangawizi, akipata... Hii ni vita. Na jana nilikuwa na watu wa Safi TV pale, tukasema tuhamasishe jambo hili. Kama Watanzania wote kila nyumba ikifanya hivi, inawezekana atakuwa hakuna mtu wa kumwambukiza mwingine. Kwa maana yake tutakuwa msaidia sana dadangu UMMY Mwalimu na taifa letu kwa ujumla. Lakini na imani ndani ya wiki ijayo mambo Mheshimiwa Rais atakuwa maajabu makubwa sana ya kupiga nyungu. Na jana nishukuru sana mpaka nchi za wenzetu ziendelee wanaanza kutuma clip na wao wanasema nini? Piga nyungu. Na ndio maana niliwaomba sana na nimshukuru sana ndugu yangu Kigwangwala. Sasa tuwaite watalii, lakini kusema ukifika Tanzania ya nyungu. Hii itakuwa ni moja ya faraja kubwa sana kwa nchi yetu. Mheshimiwa Rais,